So I told my baby I want a big teddy bear.
Leo Zuchu ameletewa zawadi na asilimia yetu kubwa tunahitaji kufahamu kwamba hii zawadi imetoka wapi na Zuchu amepokea zawadi hii kutoka kwa nani haswa. Kupitia Instagram kuna video ambayo Zuchu ameposti na ndani ya hii video kuna maneno ambayo Zuchu anaongea kwamba mpenzi wake amemletea zawadi, na Zuchu moja kwa moja anatuonesha kwamba hiyo ndio zawadi ambayo amepokea siku ya leo. Lakini moja kwa moja pale chini kwenye comments kuna ndugu wa karibu kabisa wa Diamond Platnumz kama Romy Jons pamoja na wengine wanahitaji kujua kwamba bebi yake Zuchu ni nani. Kuna maswali mbalimbali ambayo watu wengi wameanza kumuuliza pale chini Zuchu kwamba huyo bebi ni nani na hii zawadi imetoka wapi. Zuchu pale chini amejibu kwamba huyo bebi hata nikimtaja hamtomfahamu ni nani. Hilo ndio jibu la Zuchu. Lakini mashabiki wengi sana moja kwa moja kupitia Instagram wamekuwa wakihisi sasa hivi kwamba Zuchu yupo katika mahusiano mazito kabisa na Diamond Platnumz, lakini familia ya Diamond Platnumz haitaki Zuchu kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Haswa mama mzazi wa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu wa kwanza kabisa ambaye anapinga mahusiano kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Haya yote tuliyefahamu kutoka kwa Mange Kimambi. Mange Kimambi alielezea kiundani kabisa, na kuna video ambayo ilimuonesha Zuchu akiwa na Diamond Platnumz. Ilikuwa ni usiku wa Christmas na vitu kama hivyo, na hii ikazidi kutuaminisha watu wengi sana kwamba ni kweli Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini mbaya zaidi, mahusiano yao yanakuwa ni kama ya siri. Mahusiano yao hawawezi kuyaweka hadharani kwa sababu mama Diamond Platnumz hahitaji kabisa kusikia kwamba Diamond anatoka na Zuchu kimapenzi. Hili ni jambo ambalo limeleta gumzo kubwa sana na kila mmoja anazidi kuongea na hapa na pale. Na leo hii Zuchu ameweza kutuonesha huu mdoli. Hiyo ndio zawadi ambayo amepokea, na watu wanasema kwa hizi zawadi moja kwa moja basi tuhisi kwamba zimetoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz hayo ndio mambo yake. Kama nakumbuka vizuri, kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa na Tanasha, mara nyingi sana alikuwa anatuma zawadi mbalimbali, anamnunulia Tanasha Donna vitu mbalimbali, na ndivyo ambavyo Diamond Platnumz anapenda. Mahaba yake yanakuwa yamebezi sana kwenye upande wa zawadi, kuwanunulia wapenzi wake mbalimbali zawadi. Kipindi cha Tanasha tumeshuhudia, lakini pia kipindi cha Zari pia tumeshuhudia, na sasa hivi Zuchu ameanza kufuata nyayo za maex mbalimbali ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao siku za mwanzoni. Na of course hili ni jambo ambalo linafurahisha watu wengi sana, kwa sababu Mange Kimambi alisema hivi karibuni tutarajie kusikia kwamba kuna harusi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Hayo ndio mambo ambayo tunasubiri kwa hamu sana ndani ya mwaka huu wa 2022. Hii ni video ambayo Zuchu ameiposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Basi utaitazama kwa makini kabisa na utasikiliza kila neno ambalo Zuchu ameweza kuongea katika hii video, akielezea namna gani ambavyo mpenzi wake anampenda, namna gani ambavyo Zuchu amefurahia kuonekana kwamba mpenzi wake anamjali sana na ameamua kumnunulia zawadi hii. Zuchu anaonekana anajirusha juu ya mdoli hapo, anakisi mdoli na vitu kama hivyo. Ni kweli kabisa inapendeza, na watu wengi wanasema kama ni kweli anatoka na Diamond Platnumz basi ni jambo la heri, ni jambo ambalo watu wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu sana. Hatimaye Diamond Platnumz anaweza kutulia na Zuchu. Diamond Platnumz hajawa na mahusiano ndani ya muda mrefu hivi. Mara ya mwisho ilikuwa ni kipindi cha Tanasha Donna ambapo waliachana mwaka jana, mwaka 2020 mwezi wa pili. Mpaka sasa hivi Diamond Platnumz inasemekana alikuwa single hadi pale ambapo amempata Zuchu, na sasa hivi inaonekana ametulia kabisa na mwanadada Zuchu, na hili jambo linafurahisha na linampa kila mmoja hamu ya kujua zaidi kwamba kweli kutakuwa na ndoa au itakuwaje. Asante sana. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na matukio mbalimbali. Cha muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.
I told my baby I want a big teddy bear. And then look at what he got me.
Touch of Star.
This is crazy cute. I love it. Oh my God, I'm so happy. Mwah. So I told my baby I want a big teddy bear.